Lakini cha kwanza kabisa mimi nahisi tuanze na swala la kumfikiria mtu anayekusaidia kazi za nyumbani kama binadamu. Cha kwanza, in just a human essence ya kawaida tu, tuanze na hilo swala. Kumfikiria binadamu kwamba ni anafanya kazi hii, hata kama unamlipa, it doesn't matter ni kiasi gani cha pesa unachomlipa. Kwa sababu kumbuka, mwisho wa siku huyo mtu unayemvuruga kwa kumwambia hivyo kwamba oh, wewe ni wa kupita tu. Siku hiyo unamwambia wa kupita, kavurugwa kichwa chake, anakuachia sumu kwenye chakula, anakufa na yeye anapita. Unakufa na ndio hivyo. Umeona? Haya mambo mengi yanatokea sehemu nyingi sana. Cha kwanza ni hicho, tuwe makini sana kwenye swala la kuangalia huyu ni kama binadamu. Lakini cha pili kabisa ni kujaribu kujiangalia na wewe mwenyewe. Nani bosi, mtu unayeishi nyumbani, jiangalie na mwenyewe inside of you ni una kitu gani, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa unafanya kazi ya kulipwa sehemu, umeona, na maybe unaweza kuwa unapitia the same thing. Kwa hiyo choice utakayotengeneza wewe isije ku backlash kwa nani, dada wa nyumbani, kwamba na yeye afanyaje. Psychologically unakuwa unamuumiza yule mtu, umeona. Alitegemea labda hii ni kazi ambayo itaweza kama uplift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwa ukubwa sana, umeona, hata kama ni kiasi kidogo sana, umeona. Wewe pia unakuja kumdiscourage kwa ile hali alionayo. Basi kuna point mtu anakuja anafikia anajiona kwamba yeye una hivi. Mshaiona ile picha, kama ni mabosi tuko wangapi hapa? Mshaiona hiyo picha dada wa kazi anakupa nyumbani anayoipata ambao akiwa na wewe wazazi. Mimi ile picha kiukweli, mimi labda niko na yule nani pale na hizo anaweza kaongea mwenyewe. Ile picha mimi kiukweli hata nyumbani hawa ni binadamu, na kiukweli hata sisi tulivyokulia nyumbani nahisi kama watu wote wangepata hiyo nafasi ya kuweza kuexperience hiyo malezi ya kukua namna hiyo, wa kumchukulia kila mtu, it doesn't matter makosa, kwa sababu hata mwenyewe ukijiangalia una ya kwako ya ambaye ambao unayabeba. Usije ukambacklash mtu kitu ambacho labda unahisi kwamba yani labda kwako kitakutengenezea comfortability ya muda mfupi, kwa sababu yule mtu anaweza kujisikia vibaya kwa namna gani. Wewe utaipata comfortability ya muda mfupi kuona kwamba okay, amelipata atajifunza. No, muda mwingine mtu ajifunzi. Unajua bwana, kwenye haya majibu au mabaya yanayomtengenezea mtu kwenye maisha yoyote, ukiachana kuingia kwenye kazi kawaida, wa binadamu huwa na choices zaidi ya moja au mbili. Umeona? Ana choices za kuchukulia positive ile swala, aliingize kwenye action na kuweza kufanya maisha yake mwenyewe. Aidha kuna wengine ni wagumu, anaweza akachukulia positive swala akaenda na maisha yake akasonga mbele. Inakuwa ulichomwambia ni kama umemmotivate. Kuna wengine wako weak kutokana na malezi walifanyaje, waliokulia. Umeona? Anatoka pale anaenda kuwa ni mtu wa ajabu kabisa. The next time unakutana naye katika hali nyingine, it doesn't matter maisha yako yamebadilika, yako the same, kutoka kwenye hali nyingine, wewe mwenyewe leo inakuwa inakusuta. Umeona? Unakuwa ni kama mtu mmoja kwamba nilicontribute kumfikisha mtu katika level hii. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ninachokiona ni kwamba ni tupunguze, yani tumchukulie kama binadamu, kwa sababu yeye pia anafanya kazi ile. Yule sio mtumwa wako, ni binadamu anakuja kufanya ile kazi, unamlipa ile hela na anaifanya kazi kikamilifu. Kama tena kila kuna platform kama hizi zinatoka kama hizi, unatoa nani malalamiko yako na watu wanakuwa wanaelewa kile kinachofanyika kitu gani. Lakini kwa kusema kwamba kumjibu hivyo nyumbani mbele ya watu au afu, na kitu kingine ni kwamba na sisi tunaoishi nyumbani, ile swala la kusema kwamba nini muonekano wa dada una nini una na sisi tunaoishi nyumbani, cha kwanza kabisa mimi nahisi isi nini, cha kwanza kabisa ni psychological effect hili swala, wala sio swala la kusema kwamba eti mtu yuko hivi na hivi na hivi, hapana. Cha kwanza ni hicho. Cha pili nahisi ni kwamba kwa wadada wenyewe jinsi walivyosema, nahisi wengi hiyo hali wanaipitia nyumbani, wanaogopa kuongea kwa hisi kwa sababu ya baadhi ya vitu viwili vitatu ambavyo wanavyofia. One way unaweza kupoteza kazi, umeona. Cha pili anaweza kawaza hii nikirudi pale kwa dada Joyce nitaenda wapi? Au naweza nikarudi pale naweza nikaonekana kwamba yani labda tayari mtu atakuwa ashaniwekea doubt kwamba nikienda kukaa tena pale nitatoa sana kazi sehemu nyingine. Kuna kile jicho lile jicho nakuwa ninapewa kwamba nimpeleke huyu kwa mtu fulani, hapana, fulani njoo. Umeona? Kwa hiyo tubadilishe hiyo mitazamo, na bahati nzuri tuko wachache hapa. Sijui sijamuona bosi mwingine nani, tuko wachache, tubadilishe mitazamo. Na kama nilivyosema, na yani mimi cha msingi sana nachokitilia maanani ni swala la ubinadamu kwanza. Haya mambo mengine yanafuata. Jiangalie na wewe pia una makosa yako, una maujinga yako unayafanya, hamna mwingine, hamna mtu anayeyaona. Umeona? Lakini isitaki kutengenezea comfortability kumhamishia mtu mwingine hayo mambo kutokana kwamba nini anakusaidia kazi. Na nilionaga sana hilo swala. Nimeishi na kangu kwa muda mchache, sema nilikuwa sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Nikifika nikikaa wiki, unaliona hilo swala.
Lile jicho ambalo analokuwa nao dada wa kazi katika sehemu anaofanya kazi huwa silipendi sana. Maana kwamba yani hata kama mnani huwezi kuwa friendly, basi mazingira ya nyumbani yaweke yawe friendly kwa yule mtu kuweza kuishi vizuri. Umeona? Kwa sababu ukiyafanya hivyo, it doesn't matter yule mtu alikuwa na tabia gani huko kutoka, one way or the other atabadilika tu. Umeona? Atabadilika tu na itamfunza hata kuko napo atapoenda katika kufanya kazi sehemu nyingine, ataenda kuwa na, hata kama akikuta mazingira ni magumu kiasi gani, ile amani ya kuifanya kazi atakuwa nayo. It doesn't matter mazingira magumu kiasi gani. Shukrani.